Subscribe.
Mmehitimu leo kozi yenu ya miaka miwili. Nikiwaangalia wengi ni vijana sana, na baadhi yenu wengine ni watoto wangu kabisa wa kuwazaa. Niwaombe sana mjiendeleze zaidi ili baadaye mpate shahada, wakati mwingine shahada za uzamili na shahada za uzamivu inaweza. Huu ni msingi tu mmeanza, lakini nendeni mkajiendeleze pia, msome juu na juu zaidi kwa professional zenu za walimu au professional zingine pia inawezekana. Kuzima kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, kwa maana umemaliza hapa certificate, lakini bado uanze kujiendeleza tena kwa nafasi kubwa zaidi, ili baadaye uje kuwa mtu mkubwa. Kwani mimi nilikuwa naota kuwa katibu tawala wa mkoa? Nilikuwa nafikiri kwamba nitakuwa mkuu wa wilaya? Ngoja niwaambie ninyi vijana, mimi sina baba sina mama, wote walitangulia mbele ya haki miaka 22 iliyopita. Miaka 22 iliyopita baba yangu na mama yangu walikuwa ni wakulima. Mama yangu mpaka anafariki hajui kusoma na kuandika. Baba ndiye alikuwa anajua kusoma. Lakini wamenizaa mimi ambaye leo ni katibu tawala wa mkoa wa Kagera. Fursa hii ambayo umeipata ndio mwanzo wa kesho yako zaidi. Kwa wale mtakaoona mmeridhika sawa, lakini niwasihi sana msirizike na level mliofikia. Nenda mkapate kazi, lakini wengine endeleeni kujiendeleza zaidi ili muwe wakubwa baadaye, wakubwa katika shughuli zenu, wakubwa katika ajira serikalini, lakini pia kuwa na upeo mkubwa wa uwezo wa kuongoza hata maisha yako mwenyewe pale utakapokuwa uraiani. Mnanielewa vijana wangu? Mnanielewa jamani? La pili, nenda mkawe mabalozi wema wa chuo cha walimu Katoke na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Katangaze mema yetu, sio kwenda kusema mabaya tu mabaya tu, hapana. Mkoa wa Kagera una mazuri mengi ambayo inawezekana mikoa mingine haina. Nendeni mkawe mabalozi wema wa mkoa wa Kagera kwa kuyazungumzia mazuri ya mkoa wa Kagera, mazuri ya wilaya yenu ya Muleba, lakini mazuri ya chuo cha walimu Katoke. Tatu, nendeni mkajiepushe na maovu. Amesema mengi mkuu wa chuo, lakini acheni maovu yale yapite pembeni, hasa masuala ya ushoga na usagaji. Mmeona dunia nzima na Tanzania tunahangaika sana swala la ushoga na usagaji. Tunakwenda kukosa baba, tunakwenda kukosa vijana wetu, akina mama, dada zetu, mnakwenda kukosa wanaume kwa sababu tumeiga tamaduni za kizungu ambazo sio maadili ya Kiafrika. Mmeona Mheshimiwa Rais ameonesha msimamo thabiti ya kwamba huo sio utamaduni wetu. Hatuna mapenzi ya jinsia moja, lakini tuna mapenzi ya baba na mama, ndio utamaduni wa kwetu. Na mimi nasema hatuwezi kukubali mkoa wetu wa Kagera ukaendelezwa na vitendo vya hovyo kama hivi. Sisi ni viongozi, ni lazima tusimamie maadili ya Mtanzania. Ni lazima tujenge heshima ya Mtanzania. Niwaombe na ninyi mmepata elimu ya kutosha ya kujua mema na mabaya. Nendeni mkasimamie nidhamu ya Mwafrika. Nendeni mkalinde heshima ya Mwafrika. Nendeni mkajenge historia nzuri kwamba ninyi mlisoma Katoke. Hatukujifunza mambo haya kutoka kwenye mkuu wa chuo wenu na wakufunzi wenu. Mmesikia mkuu wa chuo kinaga ubaga, ushoga na usagaji sio sehemu ya fungu lake.
Na ninyi nendeni, hayo yasiwe mafungu yenu. Kwenye shule mtakazokuwepo, fuatilieni sana vitendo hivi. Kataeni maadili mabovu kama haya. Jengeni Tanzania njema yenye maadili mazuri.
Nakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo: Kirumi moja, ukosefu wa vifaa vya michezo na burudani, yani kama ulivyosikia kwa wanachuo wenyewe. Lakini kirumi mbili, uchakavu wa viwanja vya michezo. Kirumi tatu, ukosefu wa nishati mbadala hususan umeme wa jua. Kirumi nne, uchakavu wa nyumba za watumishi kwani hazijakarabatiwa. Kirumi tano, chuo kutokuwa na eneo lililopimwa na kupewa hati miliki. Pamoja na juhudi zilizofanywa na chuo kufuatilia jambo hili kwa ngazi ya halmashauri ya Muleba na kwa kamishna wa ardhi wa mkoa kwa kumuomba kwa barua kuhusu kupimiwa na kupewa hati miliki ya chuo, bado tunasubiri.